Nest Radio, sauti ya Mwananchi. Hello and welcome to Simbanest Radio, sauti ya Mwananchi. Hii ni show ingine ambayo tumekuja na a guest from abroad, from China, and kuna yale ambayo angetaka kutuambia and what she'd like to advertise about kazi yeye hufanya and services that ana offer. Eva,
Yes,
uko aje?
niko salama sana.
Can you, I hope si tuko poa and tunatumai pia msikilizaji na mtazamaji wa Simbanest TV na Simbanest Radio ako poa, and unaweza tuambia vitu ambavyo unafanya na mahali ambapo uko sahi.
Habari zenyu? Mhm. Asanteni sana kwa majina, naitwa Eva.
Mhm.
Evelyn, hiyo ndio jina yangu ya kitambulisho, lakini jina ya mtaa Nairobi naitwa Akinyi.
Mhm.
So mimi niko hapa China, niko naishi Haikou.
Mhm.
Hii mtaa yangu inaitwa Haikou, Hainan Province. This is coastal region of China. Niko coast ya China.
Oh.
Tunakula coconut kama kawaida, najua ni kali.
Mhm. Coconuts ni kama tu za huku Kenya ama?
Ile madafu ndo wanakunywa sana sana, ile maji ya madafu, sio ile coconut zetu za brown.
Oh.
Yeah.
Oh.
Mm.
So we hufanya nini?
Mimi nilikuja China kutafuta kibarua.
Mhm.
Wakati nilifika nikafanya kazi, but pia sasa niliona nimefanya kazi muda mrefu nikiwa Dubai, nikiwa Qatar, Saudi Arabia.
Mhm.
So nikakaa chini nikasema, nikiwa hapa China naweza tafuta opportunity ya kutafuta kazi, alafu sasa nianze kuelezea Wakenya wenzangu.
Mhm. Yeah.
So wakati nilijua kutafuta kazi mwenyewe, sasa huwa najiadvertise, watu wanakuja, mostly ladies, na watafutia kazi za home teaching.
Mhm.
Sana sana wa Chinese wanataka home teaching. So mimi na host, niko na nyumba na host wageni wakikuja na wachukua airport, alafu na wahost na watafutia kazi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na umefanya hiyo kazi for how long?
Nimefanya miaka 2 tu. Sasa nimefanya miaka 2.
Miaka 2. Mhm.
Yes.
Na huwa una charge how much?
Wamezima stima ya streets. Nimekaa nje. Pole. Na charge 2,500 RMB, China money, RMB 2,500, that is 50,000 Kenya shillings.
RMBs. Mhm. Na mtu aki aha,
Hiyo mtu akikuja mm, mtu akikuja na ya 50,000 Kenya shillings.
Kenyan shilling. Mhm.
So mtu akikuja, hiyo ni pesa ya kumwendea airport, accommodation, chakula na yeah, unajua accommodation ukipata mahali unakaa, stima inalipwa, unaoga
Oh. Mm. Na mtu anaweza kaa huko for how long ama unaweza host?
na umepata mtu kwa ground ni muhimu sana.
Oh, ndo nauliza,
Yeah.
unaweza host mtu for up to how long?
Sana sana vile na host ladies, unajua kazi zao si ni mingi, hawakai sana.
Mm. Mhm.
So mtu akikuja at least wiki 3 atakuwa ameshaanza nini, ameshaanza process ya visa yake, kurenew visa yake, visa itakuwa iko kwa process already.
Mhm.
So kuna zile vitu zinatakikana afanye mwenyewe
Mhm.
kama kurenew visa yeye mwenyewe anakirenew, anafaa kukuwa na address yake. Hiyo ni sheria ya China. Anafaa kuwa ako na address yake yenye inaita jina yake yenye anafungulia, anafanyia visa yake.
Mhm.
So nikimhost, so ikifika mahali anafaa kukuwa na address yake, anajitafutia address, namtafutia nyumba analipa, namtafutia mahali ni cheap anaweza lipa.
Mhm.
Najua mfuko kila mtu ana struggle, so mtu akikuja hapa najua vile namwelekeza. Mm.
Oh, yeah. Na sasa kwa hizi nanny jobs, Kuna venye umehusika na government ya huko ili kuoffer pia protection kwa wenye wanatafuta hizo kazi?
Kitu ya kwanza, China, security ya China iko hali ya juu.
Mhm.
And then another thing, hawa wa Chinese wenyewe hata hawaruhusiwi kuandika kuajiri wasichana. So ni kitu wanajua wakifanya, wanajua lazima wakuwe wasichana wakuwe safe.
Mm.
Juu yeye mwenyewe akipatikana ameajiri foreigner pia ni makosa.
Yeah.
So wanaajiri but ni kama against the law.
Mm.
But wanapenda foreigners kwa sababu wanataka foreigners wafunze watoto wao kizungu kwa nyumba.
Oh.
Kitambo walikuwa wanaajiri Chinese wenzao, lakini wakaona watoto wana grow wakiongea Kichinese, so wakawacha hiyo.
Mm.
So siku hizi wanatafuta foreigners, especially blacks, juu ya accent.
Mm.
So wanataka foreigners wakae na watoto wao kwa nyumba, watoto wa grow wakiongea kizungu.
Mm. Na kuna watu so far umefanya hizo services? Like mtu anaweza tokea aseme Eva alinisaidia hivi.
Yeah, yeah, naweza kuelekeza kwa wasichana wengi.
Na kwao feedback imekuwa aje?
Tunajua sasa tukimalizana apate visa yake, nimwelekeze, nimfanyie process yote, apate visa aende kazini.
Mhm.
Sasa unajua hapo sasa ni mtu anajisimamia. Ukishaenda job sasa unajisimamia.
Mm.
Kutoka hapo you pick your life, unajiendeleza sasa, ukae kazini.
Mm.
Sasa ukitaka kuacha kazi, sasa unajua unaweza acha kazi tutafute ingine, but sasa unajua unajitegemea sasa.
Mhm. Yeah.
Sasa uko na pesa kwa mfuko, uko na pocket money, unaweza taka fanya kazi ukitaka, uache kazi ukae kwa nyumba ukitaka. Hapo sasa yeye ndiye anaamua.
Na mna yeah.
But so far so good. But.
So kuna ile agreement mnaandikiananga na mse immediately amekuja juu maybe anaweza kulipa then useme hakunipatia do. Kuna ile agreement ama receipt ya kuonyesha proof eti amekulipa design yenye if anything happens atakuwa under your roof, atakuwa na testimony, na witness ama na evidence that ako under your roof.
Okay, mimi pesa yenye nalipwa, ananilipa pesa nikimkujia airport.
Mhm.
Hiyo ndio pesa yangu ananilipa. Asinilipe pesa kama hajafika.
Mhm.
Unajua msichana China hakuna kuchukua commission.
Yeah.
China unajitengenezea visa, unajilipia ticket, mimi nakukujia airport.
Mhm.
So saa zile nimekukujia ndio unanilipa pesa yangu. Tukifika kwa nyumba already umenipea pesa.
Mm.
Sasa hapo hakuna kuandikana agreement juu umenipea pesa kwa mkono tukiwa pamoja.
Mm.
Eh.
Na kwa hizi nini hizi nanny jobs, juu maybe watu wanaweza taka kujua, mtu anaweza expect maybe salary ya how much in Kenyan shillings, ndo maybe mtu akikuja akuwa amejipanga.
Mm. Ah, salary, to be honest, salary za China zinaanzia 8,000.
Mhm.
After interview boss huwa anakupima. Ukiongea amekupima, amekusoma akili, anaona huyu hata nikimpatia 8000 hata teta. Na pia amekupima, ameona huyu ako na usomi, wacha nimpatie 9000, 10,000. So saa zile saa ya interview ndo boss anapima.
So hiyo ni
Yeah. Hiyo ni kama 150,000.
kama how much ya Kenya? 150.
150,000 minimum wage. Yeah, minimum wage.
Mhm. So hiyo ndo wanafaa maybe I expect akiamua kukuja China.
Yes, 150. Yes, exactly.
So kuna kitu ingine unaweza taka kuongeza maybe kuashua mtu mwenye anataka kukuja?
Kitu mi nataka kusema na nikuwe honest.
Mhm.
Kukuja China ni kama kukuja US. It's very expensive.
Yeah.
Lakini unajua ukifika hapa utapata do.
Mm.
Unajua venye watu wamezoea Gulf, unaitishwa labda 50,000, hiyo imetosha kwenda Gulf na upate kazi. China sio hivyo, ni expensive. Na kitu mzuri pia ikujangi rahisi, lazima ujitolee. So watu wakae wakijua mimi hakuna pesa mtu ananilipa. Wewe tengeneza visa yako, kata tiketi yako na pesa yako. Wewe fika hapa na pesa yenye utalipa nayo visa ukiwa hapa. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza, enda lipa hapa, enda ufanye upimwe, lazima mtu apimwe, enda fanya medical, unapimiwa hapa. Huko hawatumii medical imetoka nchi ingine.
Mm.
Ukifika hapa ndo unapimwa. So mtu pia lazima ujipime kwanza nyumbani, uone hali yako ikiwa mzuri, ndio uweze kusafiri China, kwa sababu saa zile utapimwa kama damu ni mbaya unadipotiwa hapo hapo.
Mm. Na mtu akifika kama hajui huko huwa unawapea tour ama kuwapeleka maybe kwa zile ofisi wana
So mtu kama hawajui kuhusu medical,
Like, okay, unajua mtu akifika China maybe hajui places, si ndio?
Yeah.
Huwa unamsaidia aje?
Yes, unajua, that's why mimi ni host. Ukifika kwa mkono yangu, kitu ya kwanza inakuanga China ni police registration.
Oh. Mhm. Mm.
Unaona sasa ukiland Nairobi, unatafuta the nearest police station, unaenda kujiandikisha ati nimefika.
Mhm.
Hiyo ndio sheria ya hapa. Huwezi enda hata medical kama hujaitishwa ripoti umetoka nayo kwa police station ati umejiandikisha. Kuna barua unapewa kwa police station. Hiyo ndio utaenda nayo kwa visa, ndio utaenda nayo medical. Hata ukinunua SIM card, barua ya polisi lazima. So hizo vitu zote lazima nielekeze mtu, kwa sababu mtu akitaka kwenda kwa hiyo police station pia lazima ukuwe na house contract. So ile nyumba yenye tunaishi kuna contract landlord ametupatia.
Mm.
Hiyo ndio unabeba ukipeleka nayo. So that's why niko kwa ground kusaidia watu wamefika, niwapeleke kila mahali natakikana, natumia contract ya nyumba.
So huko umekubaliwa like na maybe government ya huko kuhost watu ama?
Siwezi kubaliwa na siwezi enda kuomba ruhusa.
Oh.
Nikishakodesha nyumba yangu, nimekubaliwa kuomba ruhusa kukodesha nyumba, sorry, kukodesha nyumba kwa sababu niko na documents, niko na visa, niko na residence na niko na passport yangu.
Oh. Mm.
So naruhusiwa kurent nyumba.
Mm.
So hiyo nyumba yangu wasichana hata nikiwa receive, hakuna mtu anajua ati nimereceive. Hiyo inafanyika dunia mzima, hata US, hata wapi. Lazima kuwe na mtu kwa ground ana receive watu. Of course huwezi enda ukisema ati mimi na receive watu. Definitely pengine hata wa Chinese wenyewe wataona unafanya biashara na labda mtu hana pesa. So ni siri yako tu, we unawa host, mnakaa kwenyu, nyumba ni bedroom, mtu anakaa kwa nyumba. Ukimaliza shughuli zako za visa, tafuta job, enda job, kaa kwa boss.
Oh. And,
Hakuna government ya China haiwezi ruhusu kila kitu. Hapana, vitu watu tunafanya tu.
mhm.
Yeah.
Na ushaikanisha na maybe client yeyote wako mwenye ako na ile visa haifai?
Napatanga challenge kwa wasichana wenye mtu ameletwa na agent na hajamwambia anafaa kuwa anabadilisha visa akifika China.
Mhm.
So anafika China bila pesa, na akifika China bila pesa hawezi fanya kazi, hawezi kufanya kazi bila visa.
Oh. Mhm. Mm.
So hiyo ni changamoto tena, inabidi nitafutie huyu msichana vile anarudi Kenya. Hiyo agent
So wewe ndo unamshughulikia?
itabidi nimshughulikie kwa sababu unajua akiingia lazima tumeenda police station, kumbuka.
Mm.
So polisi wanajua wamemwandikia ile siku ameingia na ile siku visa yake ita expire.
Yeah. Mhm.
Unaona? So wanafuatilia visa ikiwa karibu kuisha, wanapiga simu. Wanasema ameenda, ameexit, where is so and so, amechange visa. So lazima nishughulike atoke China kabla visa yake iishe ama change visa.
Mm. Okay.
Yeah, so nimepata watu wawili tu ndio nimepata hiyo changamoto so far.
Oh, lakini ehe.
So mmoja nilimshughulikia akaingia Malaysia, tulitafuta ticket, Malaysia ni visa free.
Mm.
Akaingia Malaysia, sahii ako job Malaysia. Malaysia ni visa free. So alikata tu ticket kutoka hapa mpaka Malaysia, akaingia ako job Malaysia. But roho yake iko China, so anatafuta pesa, akipata pesa ya visa atarudi China.
Oh. Okay.
Yeah.
Na watu hukufikia aje? Wakitaka maybe services kai zako watakufikia aje ama huwa wanakufikia vipi?
Kuna hizi magroups zenye tuko nazo zenye work jobs in abroad.
Mhm.
Watu wako Kenyans wako kwa groups mingi, so mi wanajiadvertise kwa zile groups. So au ma agent wenye wanakuanga na kazi ndo wanani inbox, wananitafuta, wananiambia naweza leta msichana, namwambia mtengeneze, wacha akuje hivyo.
So mtu hawezi kufikia direct, maybe msikilizaji wa Simbanest Radio ama Simbanest TV akitaka kukufikia.
Napeana namba yangu ya WhatsApp.
Mhm.
Direct call ni expensive, so unaweza peana tu namba yangu ya WhatsApp, ama kama kuna mtu ako na WeChat, nampatia WeChat code yangu, nitakutumia WeChat code yangu, mwenye anataka ana scan.
Mhm. Mhm.
Unajua wa Chinese hawatumii WhatsApp, kuna app zao zenye tunatumia hapa.
Yeah.
So mtu akitaka kunichat lazima ni add a scan code yangu ndio anipate.
Mhm. Okay.
Yeah.
So maybe kitu ya mwisho ungetaka kuambia anyone who wants to come there.
Kitu ya kwanza mimi ningependa kusema, Wasichana wetu wale wamemaliza kazi, ah, sorry, wamemaliza shule, wenye wamemaliza college, wako desperate, hawajapata job.
Mhm. Shule.
Kama mtu China ni expensive, but kama mtu anaweza jikakamua afike China, ata change life yake forever. China jobs za wasichana it's paying. Hata wale wako teaching, wale teachers, kuna wale qualified teachers, kama wana mtu anaweza apply akuje China ku apply kazi ya teaching, nitamsaidia.
Okay. So msikilizaji na mtazamaji wa Simbanest Radio ama Simbanest TV,
Sawa.
ukitaka services za Eva tutakupatia namba yake ili umfikie ama you communicate with her, and I hope kila mtu succeed in their own way. Eva,
Yes,
it was nice having you hapa kwa Simbanest Radio.
thank you.
Yeah,
Anytime you need me to answer anything, just call me.
yeah.
I'm always available. Kitu again nilikuwa nasema, mimi nataka wasichana wetu wakuje wafanye kazi.
Yeah.
Unajua sisi wasichana tena wazazi wanatutegemea sana na sisi ndo tunajua kuchunga wazazi.
Yeah.
So wasichana wakuje, mimi nitawatafutia job na it's paying. Mtu hata ukikopa deni within 2 to 3 months utakuwa umelipana na deni za watu na umeanza kujengea mama nyumba. Wasichana wakuje. Siwezi sema Gulf ni mbaya, lakini mwenye hawezi kulipa gharama ya Saudi nini ya China anaweza enda nchi ingine, but maoni yangu ni watu wakuje wajaribu China. It's very okay. China is very okay. Hata si ati unajua nikicollect only 50,000 peke yake ya kuhost mtu, hiyo hakuna kitu nimekula, kwa sababu huyu ni mtu namlipia rent, namlisha, namlipia bills.
Yeah.
So si ati nataka pesa sana kutoka, mi nataka Wakenya wenzangu wasaidike. Hii kazi yenye watu wanakuja, Africans wanakuja kufanya, Wakenya wenzangu pia wakuje wapate, wasaidie wazazi.
Yeah.
Yeah.
So okay, process ya kuchange visa ni ngumu?
Process ya kuchange visa ni si ngumu, inahitaji degree. Sitaki kusema kwa radio, lakini mwenye hana degree lazima atafute degree. So huyo ni mtu anaingia inbox yangu, tutaongea, nitamwelezea vile anafanya. But China from visit visa to work visa lazima ukuwe na degree. So hata kama hukuenda university lazima we wanataka degree yako. So kuna vile tunasaidia watu wanapata, alafu nini wana apply nayo.
Okay. So hapo ndo tutafikisha interview yetu ya leo.
Yeah.
In case wakuwe na maswali tutarudi tena hapa, maybe you clarify zile vitu hawatakuwa wameelewa, si ndio?
Yeah, kitu ingine tena, kuna wale watu wa biashara wenye wanataka kununuliwa vitu kutoka China. Mtu akitaka kitu kununuliwa kitu, mimi Akinyi nitaenda nipige picha, nifanye sourcing, nikuende kwa soko, nikununulie kitu unataka, na nikuwekee kwa ndege ama meli vile unataka nikuletee. Nanunulia watu vitu bado natuma nyumbani. Yeah, alafu wenye wanataka kufungua kampuni, kuna wale watu wanafanya biashara wanataka kufungua kampuni China, pia nasaidia kufungua kampuni China.
Okay.
Company registration, I do that.
So ukisummarize kila kitu yenye huu unafanya, like usummarize tu zote ni kama gani?
Okay. Na host watu wamekuja kutafuta kazi, nasaidia kuchange visa, nasaidia kufungua company for business people, alafu pia nanunulia watu vitu wenye wanafanya biashara, mtu akitaka kitu namnunulia. Yeah.
Okay. Umemaliza yote ambayo ungesema kwa leo?
Nimemaliza yote ningesema kwa leo. Namba yangu ni hiyo uko nayo tu, hiyo ya WhatsApp. Unaweza somea ama niseme?
Yeah, unaweza isoma pia though tutaiongeza.
Namba yangu ni namba yangu ni +86 +86 150 11 32 602, +86 150 11 32 602.
Na kuna email unatumianga ama ni namba tu?
Situmiangi email, natumia WeChat na WhatsApp.
Okay.
WhatsApp niko na mbili, namba ya Kenya na namba ya hapa.
Okay. Tutaziongeza hapa ili yule ambaye hajaisikia vizuri ataweza kuiona. Sawa?
Okay.
Okay, you have a good night. Naona huko ni usiku.
Okay, ni usiku.
Okay.
Asante sana. Have a blessed day.
Yeah.
Tutaongea siku ingine. Asante kwa hiyo wakati. Nashukuru sana sana.
Sawa, asante pia.
Oh, okay. Bye bye.
Bye. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.